Umeona Zuu? Yaani wewe umenifurahisha wewe. Yaani sitaki kuamini kabisa kama ni wewe sasa. Kile kindumbwendumbwe ambacho umemchezeshea yule. Jinsi ulivyokuwa unamburuza buruza yule mjumbe. Ah, hey. Siamini. Alafu unajua genius wewe. Yaani wewe uko vizuri sana. Vile ndo inavyotakiwa.
Sasa wewe ulikuwa uniamini? Nilikwambia hii kazi yote niachie mimi. Kama unavyonijua mimi sinaga kazi mbambamba. Umeona? Hapa nikikwambia na bado. Nimeliamsha kule kwake. Nimeliamsha vurugu kule. Mke wake nimemwacha hana hamu. Anajuta kunifahamu.
Mimi nakwambia kwa sasa na plani hii ambayo tumeipanga, mjumbe atajutia kwa hili ambalo tumelipanga. Yaani hivi ninavyokuambia hivi sasa hivi hapa, wakati mimi natoka zangu huko na mmepita pale kwa mjumbe, huyo mkewe tayari ameshaondoka. Nimekutana naye njiani, amebeba virago virago vyake huyo.
Ameondoka.
Mimi nasema hivi, mjumbe mwaka huu atajutia.
Sasa subiri nikwambie, kaondoka kweli?
Nakwambia mmeongea naye kabisa.
Na kama kaondoka sasa, huyo mjumbe nataka nimweke kwenye 18 zangu. Yeye nataka nimweke hapa. Sika nikodia nyumba, baada ya kunikodia nyumba nataka ninunulie kiwanja.
Eh bwana.
Yeye nataka nimwambie huyu mtoto wako sikubali mimi akulie kwenye nyumba za kukodi. Akanunulie kiwanja, anijengee banda, mwanae apate kukulia kwenye banda lake.
Yaani hapo sadakta umeongea kabisa Zuu.
Hapo tu.
Hiyo mimba mwache ile mpaka atakapojifungua mtoto, utakapojifungua tu basi. Huku wewe umemaliza kila kitu. Ushamramba kila kitu. Lakini muda mwingine uwe makini. Sawa? Mimi mwenyewe binadamu bana, roho inaniuma. Muda wote anapita anakuja hivi. Kuwa makini muda mwingine. Maana mjumbe kila wakati anakuja yeye tu hapa. Kila wakati tu inaniuma na mero na mimi nina moyo. Hey. Hey.
Sasa sikia, wewe sasa unaumia nini? Eh? Kama mimba ni ya kwako, mtoto aliyomuumu ni wako, wewe unaumia nini?
Hata kama
Sikia nikwambie mume wangu, mimi kiukweli kutoka moyoni, unajua kabisa mpenzi wangu, mimi wewe ndio ninayekupenda, ushanifahamu? Yule mjumbe mimi namchuna tu. Sisi tunamchuna, sisi tuko kwenye plani zetu, ushanifahamu? Hii ni plani tu tumepanga. Eh? Tumchune mjumbe, tumfilisi kabisa. Eh? Plani nzuri nimependa kwa sababu plani ni yenye pesa. Wewe umekuja na plani A, mimi nimekuja na plani B. Kwamba atununulie mpaka kiwanja. Ushanifahamu eh?
ndio.
Mambo yetu yakishakamilika, tunauza kila kitu, tunaondoka, tunaenda kumlea mtoto wetu mbele kwa mbele. Shida iko wapi? Eh?
Ndio.
Alafu vile vile unajua mjumbe ndo anaituweka mjini mpaka sasa hivi. Yeye ndo anailipa kodi, yeye ndo ananilisha na kunivisha. Asa hiyo wasiwasi wako nini?
Tena mwaka huu atajijua. Na atajua sasa kama sisi ni akina nani hapa. Nakwambia Yesu anajifanya yeye ana akili sana.
Alafu mimi sinajua nakupenda wewe tu peke yako.
Mimi ndo maana mimi Zuu, ndo maana mimi mwenyewe unavyoniona natoka zangu huko na kuja hapa. Najua kwamba mimi wewe unanipenda.
Lakini sasa ndio unatoa taarifa. Unajua kabisa hapo siku utafumwa hapa wewe.
Hey, hey, hey. Haya.
Sasa nifume mimi.
Wewe mchana unafanya nini hapa? Haya, ondoka. Haya. Vipi wewe?
Oh, naumwa.
Eh?
Naumwa.
Mbona umelala hapa sasa?
Tumbo linauma.
Sasa si ungeenda kulala ndani bwana? Unakuja unalala hapa, mtoto unamuumiza wewe.
Ndani joto. Ndani joto babu, mimi nimekuja kufuata hewa hapa.
Joto hilo sasa hapa unaona unalala mtoto unakuja kumuumiza huyo.
Ndio kwenye hewa. Ndani humo joto, mimi mwenzangu hamna.
Nisikilize vizuri sasa.
Sasa nifanyeje mimi?
Nisikilize vizuri. Sijapenda kitu ulichokifanya.
Kitu gani?
Wewe hujui umefanya nini?
Nisikilize mjumbe. Unajua muda mwingine mwenyewe unanizingua. Eh? Hivi kama ungekuwa unakuja kila siku, unaniletea kila ninachokitaka, ningekufuata huko kwako.
Sasa wewe tuliyazungumza mapema haya?
Baba.
Hatukuyazungumza?
Kwa sasa umekuja kubwata, eh? Unampa nani sasa faida? Maana unapayuka, unapaka mpaka majirani wote wanasikia. Kwa hiyo mpaka majirani wote wajue mimi nilikuja huko kwako, si ndio?
Au ulichokifanya wewe kizuri sio? Ulichokifanya kitu kizuri? Haya sasa. Mke wangu kaondoka.
Kaondoka.
Yupo. Kwani umesikia nimesema nini mimi?
Haki yangu natamani tufanye sherehe. Kwa sababu gani unajua mjumbe? Yaani mke wako ana akili kukuzidi wewe. Kwa sababu mke wako anaujua umuhimu wa ujauzito wetu kuliko hata wewe. Ameamua aondoke akupishe wewe ili ufanye majukumu yako vizuri ya kumlea mtoto wetu mtumboni. Umeona mke alivyokuzidi akili wewe?
Wewe huna lolote wewe. Lione. Ninapenda hela. Huna lolote.
Ila sikia nikwambie.
Mimi nakupenda.
Lakini ulichonifanyia sio kitu kizuri Zuu. Hiyo ya hivyo kaondoka, lakini tena mimi nishakuwa napata tabu hapa mtaani.
Sawa.
Unafikiri mimi ile ndo pale ndo ofisini kwangu, kila mtu pale anajua anakuja pale, mama mjumbe, mama mjumbe. Leo mama mjumbe hayupo.
Mama mjumbe kapata mlisi.
Zuu bwana, sio kitu kizuri cha kufanya bwana. Sasa mimi sina makazi hapa bwana.
Basi sawa.
Mimi nimekuja nikuachie chochote hichi. Shika.
Sasa udongo uko wapi?
Sasa udongo wote uliojaa humu tafuta tubandua popote ule.
Nibandue popote. Nibandue popote pale jirani yako kwenye genge pale. Sana uza udongo pale, ushinda tu kununua japo wa 200 ukanileta. Lakini usijali.
Lakini ulikuwa unataka kusikia harufu yangu, hebu nusa basi kabisa kabla sijaondoka.
Ah bwana wewe nishapata harufu ya pesa.
Wewe kumbe nyo shida yako hela tu wewe.
Bwana mlete bwana, acha masiala. Sije nikafa kwa pressure bure.
Bwana mimi sina makazi.
Kwa hiyo
Sina makazi hapa. Kila mtu akajua maana ulivyoniburuza buruza vile. Vile ulivyoniburuza huko kote. Sasa hivi watu wakija kinikuta hapa tena itakuwa ndo.
Umeataka mwenyewe hayo. Lakini sikia. Leo basi uje usiku. Mwanao anataka kusikia kiharufu harufu cha joto lako.
Bwana baadaye bwana.
Basi haya. Usiache, ndo hii tu. Bye. I love you. Wajinga ndo walio wao. We Kipato. Kipato.
Hey.
Ashaondoka bwana.
Eh?
Ashaenda.
Oya. Kweli eh?
Kila siku mimi nakwambia ukiwa unakuja uje na taarifa. Sasa sikia hapa tuweke mipango sawa.
Hey. Yaani roho ilikuwa inadunda dunda. Lakini kasema anakuja saa ngapi?
Anakuja saa ngapi? Anakuja kulala bwana. Si unajua yeye ndio baba mwenye chumba. Alafu sikia nikwambie. Ukiwa unakuja hapo wewe unapiga simu. Mimi nakuja. Ushanifahamu eh?
Ah, tena yamekuwa hayo. Kwani katoa bei gani kwanza? Hem.
10,000 katoa bwana.
Lete bwana.
Ah, so uondoke nayo.
Kwani tatizo nini wewe?
Ndio usiondoke nayo tu maana wewe na wewe nakujua.
Eh? Ah, mimi nakwambia kitu kimoja. Hii pesa hii wacha mimi nikafanya utaratibu wa mambo mengine. Mazali kasema atakuja usiku, mimi naamini atakuja na nyingine. Hebu tulia.
Hey, Sesi.
Oh, shoga.
Mambo.
Vipi? Poa vipi?
Kwema wapi sasa?
Safi. Naelekea nyumbani kidogo. Vipi?
Mwambie safi.
Upo?
Nimejaa.
Za siku.
Nzuri.
Upo?
Nipo.
Wapi?
Naenda sokoni ila napita kwanza kwa mjumbe nikachukue pesa matumizi ndo niende sokoni.
Wewe huyo maba. Bado upo na mjumbe?
Bado nipo na mjumbe, nitamwachia nani?
Eh? Vipi mbaba wa watu akija kujua?
Ajue nini?
Hmm?
Ajue unamwambia?
Sasa mimi siwezi kuingilia mambo ya mtu.
Kwanza pale paka mjumbe atakapokuja kujua, mimi langu itakuwa limeshatimia.
Wewe.
Ndo mie huyo.
Ah, wache. Fanya wache bwana.
Halafu sikia. Siku mjumbe akija kujua, sasa nitajua wewe ndio umemwambia.
Haya dada, mimi siwezi kuingilia mambo yako.
Au ndo maneno. Kwa hiyo baadaye.
Haya. Poa, baadaye. Haya.
Bye.
Haya. Mjumbe. Subiri nikwambie kitu.
Da. Kwa hiyo ina maana hajakuona.
Ah, bwana, mimi hajaniona. Lakini mimi ninavyokuambia Samia pale nishachoka sasa yule mjumbe kila wakati anaingia. Yaani mimi sasa hivi ni roho yangu sasa hivi inaanza kuniuma sasa.
Unajua mimi nikwambie kitu kimoja. Kwa kweli ndugu yangu, niwe muwazi, sawa? Uliponifata kuniomba ushauri, sawa? Niliacha mambo yangu, nikaacha kila kitu changu, nikupe wewe ushauri Utakaoendana na wewe kwa jinsi ya hili jambo lako lilivyo. Yaani nilimaliza kibubu, nilikupua kila kitu kutoka katika akili yangu nikakushauri wewe. Sasa hivi mambo yanakwenda vizuri bwana, unataka kuharibu mipango shehe?
Sasa nisikilize. Mimi nafahamu na mawazo yako ulionipa na yasikiliza na yafanyia kazi mpaka leo hii.
Sawa.
Umeona?
Ndiyo.
Lakini muda mwingine mimi mwenyewe najisikia vibaya. Sasa hivi nahisi namkosea hadi Mungu wangu. Nawakosea wanaume wenzangu wote kwa sasa. Ingawa vijipesa vinaingia sasa hivi, lakini muda mwingine bwana inaniuma sana roho.
Ulivyokubali ushauri wangu na sasa hivi unatakiwa unikubali vile vile. Hapa hakuna kulegeza kamba. Sijui ushanifahamu? Ngoja nikuulize. Wewe toka mjumbe aanze kuchukua hili jukumu, wewe umetoa kodi?
Nilipie wapi? Pale silipii chochote mimi. Pale naingia, natoka, nafanya mambo yangu mengine basi.
Haya. Wewe siku hizi unatoa chakula?
Nipeleke wapi? Sasa mambo yote yameenda sawa. Sema ndio hilo tatizo tu naliogopea ogopea mimi mwenyewe bwana.
Na mambo yako mengine si yanakwenda kwa sababu yake.
Ndio.
Sasa wewe unaumia nini? Ndugu yangu jikaze. Ukisikia wanaume ndo huo wewe.
Mimi chifu nakwambia kitu kimoja. Wakati umenipa ili wazo na sasa hivi nalifanya, basi hakuna ambacho kitaharibika. Lakini tuko pamoja kwa hili, sawa?
Basi sawa. Nashukuru kwa hilo. Kama yani ukija ukilegeza kamba au utanikera sana.
Yes, anaujua huu, sisi tunaujua huu.
Sawa sawa babangu. Basi
Ndio hivyo.
Wenyewe. Isho.
Vipi mjumbe?
Nataka kukimbia au?
Hamna.
Akimbia mjumbe vipi?
Kumbe mjumbe.
Vipi vipi?
Freshi.
Bwana, mimi nimekufuata wewe. Simu ya watu bwana.
Eh?
Sikutaja wewe bwana. Wewe bwana, simu ya watu bwana wewe.
Simu mjumbe?
Simu gani hiyo?
Wewe simu ya watu. Wewe ndio unamkaba sasa jana usiku wewe.
Wapi?
Wewe ndio kiduchu wewe. Wewe ndio kiduchu.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa nini unafanya sikujui?
Wapi?
Mjumbe wapi mjumbe wewe
Eh bwana.
Mjumbe hajachukua simu
tena?
Kwa
Eh bwana.
huyo.
sababu muda gani huo? Kwa sababu mimi muda wote tangu
Hamna sipopajua mimi.
Ndio mjumbe.
juzi nipo na hawa.
Hajachukua simu mjumbe huyo.
Saa ngapi mjumbe kachukua simu?
Nimekutaja wewe. Hicho mnachokibeba ameshabeba mara 10 hizi. Mara 10 hichi shabeba.
Tunajua hiyo.
Sasa
Hizo bangi zenu sio mnavutafuta hapa mkaona hamwezi kufanya chochote hapa. Mtatoa bwana simu.
hapo kidogo.
Wewe simu yako naomba.
Hamna simu mjumbe.
Wewe leta simu bwana.
Mjumbe, tusiharibiane siku. Tusiharibiane
Kwa
Mjumbe.
siku mjumbe.
kubeba ujinga wako unafikiri mtu anaweza kunifanya nini?
Mjumbe.
Tusiharibiane siku mjumbe. Ondoka.
We.
Mjumbe.
Ondoka.
Mjumbe, mtu sikilize kwanza.
Ondoka.
Unataka kufanya nini?
Ondoka.
Mjumbe. Mjumbe,
Mjumbe ondoka.
Unataka kufanya nini?
sikilize. Wewe
Hajachukua simu.
Ondoka, tusiharibiane siku.
sepa mwanangu.
Kwa kiduchu wewe.
Ondoka,
Kaka mkubwa.
Wewe.
tusiharibiane
Kaka
Hajachukua simu mjumbe.
siku.
mkubwa.
Bora nenda.
Ondoka.
Bora.
Wewe sepa. Wewe sepa kama vipi? Oya mwamba mpeni nje.
Nenda.
Nenda. Afanya nini huyo? Twende kutuletea ugegae hapa.